Na mtaa wa Kibra leo uligeuka kuwa uwanja wa makabiliano kati ya polisi na waandamanaji, huku wafuasi kadhaa wa upinzani wakikamatwa. Waandamanaji hawa walionekana kujibu pingamizi ya polisi kuwazuia kuandamana kuelekea jijini Nairobi kujiunga na wenzao. Hassan Mugambi alikuwa Kibra kutwa nzima na kutupa taswira hii kamili.
Jumatatu asubuhi na siku ilianza kama kawaida mtaani Kibra. Safari za uchukuzi wa umma, ule wa kibinafsi na hata idadi kubwa ya wanaotembea wakijitokeza kama ilivyo ada. Utulivu huu hata hivyo haukudumu kwa muda. Makabiliano yakaanza katika eneo la Olympic, Longome ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Hivi ndivyo mambo yalivyo hapa katika mtaa wa Kibra. Waandamanaji wako upande mmoja na maafisa wa usalama wako upande wa pili. Wakijaribu tu kukuja, maafisa wa usalama nao wanajaribu kuwazuia katika maeneo haya wasiwe ni wenye kuandamana kuondoka katika mtaa huu wa Kibra. Nia kuu ya waandamanaji hapa ikiwa ni kufika katikati mwa jiji la Nairobi, nao maafisa wakawa na lengo kuu la kuwazuia. Safu ya maafisa wa polisi ikiwa ni vitoa machozi na bunduki, nao waandamanaji wakawa na mawe mikononi. Makabiliano yakafika katika eneo la DC kwenye barabara ya Kibra. Gari hili la kufyatua maji na kukabili waandamanaji likiwasili, kila walipowasha moto barabarani ulizimwa mara moja. Mchezo wa paka na panya ukaendelea kwa saa kadhaa. Baadhi ya waandamanaji waliokuwa na ghadhabu walijipata pabaya walipolegeza kamba wenzao walipokuwa wakitoroka. Waliotiwa mbaroni wakitoa machozi na kujitetea, lakini wapi.
Ithiĩte ĩgagĩtũrĩka.
Hata gari hili la kusafirishia wafungwa lilitoka katika mahakama ya Kibra likiondolewa chini ya ulinzi mkali, kwani waandamanaji walililenga kwa mawe. Hatua zote za waandamanaji kutoka mtaani humu kuelekea jijini zikigonga mwamba, wakazidi kupungua kwa idadi kila muda ulivyosonga. Barabara zikazuiliwa, hata wale waliolazimika kurudi nyumbani mtaani humo wakijitia hatarini ili mradi tu wafike nyumbani. Wanafunzi hawa wakijipata pabaya, kwani walilazimika kutembea kwa hofu ya kulengwa mawe na waandamanaji, huku wakipumua hewa iliyosheheni gesi ya vitoa machozi. Biashara zilisalia kufungwa, wenyewe wakikadiria hasara kubwa. Hassan Mugambi, Citizen TV, Kibra, Nairobi.